Hali gani popote ambapo unaendelea kuifuatilia chaneli yako ya NYTV, karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo NYTV, ukiwa na mimi Mercy Mali. Asubuhi ya leo ninaangazia katika maeneo ya Tegeta na hapa nipo katika kanisa la Lighthouse, kanisa la TAG linalochungwa na mchungaji Ezekiel Mwakajwanga. Asubuhi ya leo tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Tuko na conference ya jimbo ambapo itahusisha uchaguzi wa kuweza kupata viongozi wa ngazi ya jimbo pamoja na ngazi ya section. Hili ni jimbo la Mashariki Kaskazini linaloongozwa na Askofu Mwashilindi. Na kama ambavyo tunajua uchaguzi mkuu umefanyika mwaka jana mwezi wa 8 kuweza kupata viongozi wa kitaifa kwa maana ya askofu, makamu askofu, katibu pamoja na mwazini. Basi ngazi ya jimbo imeanza leo rasmi tarehe 4 na tutakwenda kuhitimisha conference, watakapokwenda kuhitimisha conference hii tarehe 6 siku ya Alhamisi. Sisi NYTV tuko hapa kukuletea tukio hili linaloendelea hapa, mchakato mzima kuanzia wanavyosajili, upigaji wa kura na kila kitu kitakachokuwa kikiendelea hapa kuanzia siku ya leo tarehe 4, na baraza hili litahitimishwa siku ya Alhamisi tarehe 6. Sisi tuko hapa kukuangazia kile kinachoendelea hapa katika jimbo hili la Mashariki Kaskazini linaloongozwa na mtumishi wa Mungu mchungaji na Askofu Mwashilindi. Tuko hapa kukuhabarisha popote ambapo unafuatilia NYTV. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki.
Misingi ya imani yetu tunayoisimamia, misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia, misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 1, Biblia ni neno la Mungu. Namba 2, Mungu mmoja tu wa kweli. Namba 3, Yesu ni Bwana wa Mungu. Namba 4, anguko la mwanadamu. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 5, wokovu wa mwanadamu. Namba 6, ubatizo wa maji mengi na ushirika. Namba 7, ujazo wa Roho Mtakatifu. Namba 8, kunena kwa lugha mpya. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 9, utakaso. Namba 10, kanisa ni mwili wa 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. 13 kufufuka na kunyakuliwa. 14 utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. 15 hukumu kuu ya mwisho. 16 mbingu mpya na nchi mpya. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha.
Wakati huu mtunza hazina wa jimbo amefika hapa, naomba asimame wapungie mkono mzee wetu Sheritiel Kasamalala. Makofi mengi sana kwake. Asante sana. Basi wakati huu ni heshima yangu kuweza kumleta kwenu, kwetu, mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, askofu wetu wa jimbo hili la Mashariki Kaskazini, Baba Aaron Jackson Mwashilindi. Anapokuja naomba tusimame tumpe Bwana makofi mengi kwa ajili yake. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen. Amen. Asante sana. Amen. Asante sana.
Tukiwa tumesimama miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ninaomba tuirudie tena kwa nguvu. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Naomba tukae. Naomba tukae. Mungu awabariki sana. Asante. Ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kutambua uwepo wa mgeni wetu aliyetumwa na makao makuu kwa ajili ya kuhudumia kwenye kongamano hili la jimbo la 2025, rafiki yetu na ndugu yetu Mchungaji Julius Mkenda ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa wanaume katika Tanzania. Karibu sana baba, na Mungu akubariki sana. Jamani, amina. Huyu ndiye atakayesimamia mambo yote. Akishasimama ataeleza yote kwa utambulisho zaidi. Haleluya. Wapendwa, niliyesimama hapa mbele yenu ni askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini. Makamu wangu bado yuko njiani, anaendelea kuja, lakini katibu wetu yuko mahali hapa kwa shughuli ambayo ameshaanza nayo tangu asubuhi. Mwazina naye yuko mahali hapa wa jimbo Sheteli Kasamalala, tayari kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yetu katika mkutano huu. Hebu makofi mengi kwa ajili ya kamati ya jimbo peke yao. Kipekee sana naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru kipekee viongozi wa idara ngazi ya taifa ambao wako meza kuu, mmeshatambulishwa na katibu wangu. Kipekee sana mkuu wa chuo cha Global University Mchungaji Joyce Msembe yuko mahali hapa. Nafikiri mama umetambulishwa, asante kwa ajili ya uwepo wako mzuri kuwepo mahali hapa. Na kipekee sana napenda kutambua uwepo wa mke wangu, yuko mahali hapa na ameshatambulishwa, hata kama narudia rudia. Naomba nichukue fursa hii pia kutambua uwepo wa waangalizi. Rafiki zangu wako mahali hapa nyuma yangu. Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu na kwa kazi kubwa mnayoifanya. Naomba nitambue uwepo kipekee na neno la shukurani kwa ajili ya mwenyeji wetu ambaye amebeba shughuli hii na amekubali tuifanyie mahali hapa, rafiki yetu Ezekiel Mwakajwanga. Hebu simama kwa heshima kubwa kabisa na tutambue uwepo wake. Yaani hapa pamekuwa kama ndio center ya majimbo ya section ya ma conference nyingi tumekuwa tukifanyia hapa kwa sababu panafikika kijiografia, hakuna utata wowote, tunafika bila shida yote. Naomba kwa heshima kabisa nitambue uwepo wa kamati za section, najua mko hapa.